Yes, basi tena ndani nyumba kama kawaida, natumai mzima wa afya popote pale ulipo. Nichukue fursa hii vyema kabisa kuweza kukualika katika nafasi ya 38 katika picha safi kabisa wanaita The Name of Love.
样的
Na hii ni kutoka ndani ya nyumba za AJ Movies Production, Kimandolo Tindigani, Arusha, Tanzania.
我很
Ndipo tunapoweza kupatikana, na hii ni sauti ya director mwenyewe.
不说
Wengi hupenda kuniita Alex DJs, moja kwa moja nikizidi kufanya yangu mdogo mdogo.
多多
Kumbuka nimepatiwa support na wakali kibao, niko sambamba zaidi na bwana Saif Ngwala Video Library, mkali anapatikana pale Tanga Korogwe.
微笑
Bila kumsahau bwana Crawford Movies kutoka ndani ya jiji la Mbeya, wanaita Isanga Sokodogo.
就像
Yes, bwana Sheto Shetoba Video Library pia mkali anapatikana pale Tanga, karibu kabisa na ofisi ya mabasi ya Tashrifu. Lakini bila kumsahau mkali wangu ukweli kabisa huyo anamuita bwana Njau The Don Studios kutoka Manyoni mjini mtaa Ngoma pale, akizidi kuniwakilisha vyema kabisa kwa zile huduma safi kabisa za Movies.
银河。
Hebu twende sawa sawa. Ni kukaribisha sana katika episode ya 38 wanaita The Name of Love. Tunapiga bao pale pale tulipoishia, ndipo hapo hapo tunapoweza kuanzia. Yes, basi tulipoishia ndipo tunapoweza kuanzia. Binti anasema nitatizama. Kabla hajafungua na guswa, alikuwa ni Mr. Shen Chenyangi.
总是你。
Kwa nini wewe tena unafanya nini hapa? Binti akamshika, njoo huku wewe. Ama jamaa wamekuwa troublemaker kweli yani. Sasa tunakuja katika upande wa pili kwa binti ambaye anamuita Leudan pamoja na Lina. Leudan alikuwa na mawazo kweli kweli kuhusiana na Gu Xiaomani, itakuwaje? Anaenda kazini lakini ana mawazo.
那个小满他不会
Ambia Lina, Xiaomani atakuwa salama?
应该不。
Anasema ndio, lazima awe salama.
图书馆了。
Mimi naenda library, nitakapoweza kurudi basi tutaenda kumtafuta wote kwa pamoja. Basi Lina akamwambia hakuna shida. Basi Leudan anasema, kumbuka binti anafanya kazi ya part time, zile kazi za masaa. Sasa kwa mkalo alomuita Zoani yuko mbele ya hostel ya watoto wa kike, au sio bwana? Amesimama hapo yani anaangalia time, muda usogei, kila mtu ana mawazo kwa upande wake.
左岸，
Sasa Leudan anashangaa, Zoan,
你有什么事儿吗？
kwa nini uko hapa? Anasema Gu Xiaomani yuko ndani. Anaambiwa hapana, Gu Xiaomani hayupo ndani, ametoka.
等死哪了？
Alisema hawezi kusubiri kuweza kufia hapo, kwa ametoka.
我知道了。
Basi nashukuru. Jamaa akasepa zake. Ila binti ya kuelewa elewa, jamani nini hasa ambaye alikuwa anafanya hapa? Twende sawa. Sasa kwa Mr. Chen Chenyang pamoja na binti,
你怎么知道我在这儿？
ulijuaje kuwa niko hapa? Naomba nilikuwa nakufuatilia.
你一副要去打仗的样子，
Ulivyokuwa ukitembea utasema unaenda kwenye uwanja wa vita.
是来练打。
Nikataka kuthibitisha mimi mwenyewe.
就失败了。
Anasema basi umefeli, hujaona chochote.
西啊，
当然，
因为我，你不说话我就当你默认了。
Basi binti akaamua kusepa zake, anamwambia usiende bwana.
我是专程来帮你。
Niko hapa kwa ajili ya kuweza kusolve tatizo lako. He?
有解决办法。
Eti una solution?
什么问题？
Anasema ndio, kijana handsome kama mimi kusimama mbele yako lazima nitakuwa na solution.
英俊的男子，一个完美的
Tena perfect solution.
少都不能抵抗的好办法。
哎呀，你别卖关子了，快点。
Okay, basi niambie nini hicho? Anasema ni kuweza kutumia pesa.
海东校长
Kama utaweza kumpatia principal pamoja na vice principal pesa, basi hawataweza kukutoa kwenye hii shule.
不是完美的，女老少都不能。
Mimi nafikiri hiyo ni solution moja nzuri sana.
哎，我跟你开玩笑的，活跃一下气氛。
Binti akafikiria sana kuhusiana na wazo ambalo jamaa ameweza kumpatia.
我一定帮你解决，行不行？
Mimi nipatie muda, lazima nitasolve tatizo lako. Binti akacheka sana. Kapiga makofi.
好像真的，
Anasema kweli kabisa inaonekana hiyo inaweza ikafanya kazi nini?
你的反射弧，
Anasema ndio inaweza ikafanya kazi.
不过你笑了就行。
Sema ni vizuri kwa maana umecheka. Anasema je, vipi kama nitalia?
我已经很惨了。
Mimi tayari nikwisha kuchanganyikiwa eti.
嗯，
Lakini sitaweza kulia tena. Anamwambia ndio usilie.
要是真有你说的那么简单，
Kama itakuwa rahisi kama jinsi unavyosema basi itakuwa ni vyema sana. Jamaa akageuka. Wakati huo Zoani anakuja, aliwakuta hapa.
无论简单复杂。
Anamwambia hii ni simple sana, sitaweza kukuacha utolewe kwenye hii shule.
哎，你又想？
左岸
Zoan. Zoan huyu hapa.
啊，
Kwa nini uko hapa?
我就不能来吗？
Kwani siwezi kuwa hapa?
顾小满，笑的人都知
Gushamani, watu wote wanajua kuhusiana na mambo yako kwenye hii shule ya kuwa una tatizo la kisaikolojia.
不能留在临床系，我们都很担心你。
Watu wote wanahofia, hata na mimi pia nahofia kuhusiana na wewe.
你这么说，我就不同意了。这
Lakini mimi sikubaliani na kile ambacho watu wanaweza kusema.
他的事儿，
Anasema kuna chochote ambacho unaweza ukasema au kuweza kufanya.
校长办公室 门口哭，
Kwa hiyo tafadhali sana. Jamaa anaongea na Gushamani.
解决问题，
Anasema mimi natumaini ile tatizo lako utajaribu kuweza kulitatua.
在你眼里，他来找我，没去找你。
Eti kuweza kulitatua, kujaribu na sio kusaidiana naye.
安的做法。
Anasema mimi siwezi kukusaidia.
叫我胡搅，
Sasa kama huwezi kumsaidia ni kipi sasa ambacho unaweza kufanya? Hivyo unamuelewa huyu?
我只会胡搅，而他也只有他能够积极帮你解决问题。
Eh? Kama hawezi kukusaidia alikuja hapa kuweza kufanya nini? Binti akamwambia nyamaza bana.
左岸
Sasa ni kipi sasa ambacho unahitaji kuweza kusema Zuan? Jamaa akasogea.
顾小满，
Anamwambia Gushaman,
你为什么要来这个学校？
kwa nini ulikuja kwenye hii shule?
你自己明明很……
Kama ulikuwa kuwa unajua una blood phobia, kwa nini ulikuja?
既然你选择来，
Ukijua ni kwa nini basi ulikuja, njia wewe kuweza kupona ipo.
你自己好好想想吧。
Fikiria kuhusiana ili wewe peke yako. Kwa nini ulikuja kwenye hii shule?
你自己好好想。
Eti fikiria wewe peke yako, mpuzi nini?
就走了。
Sasa kwa nini ameondoka? Lakini binti ameambiwa afikirie ni kwa nini alikuja kwenye hii shule. Sasa wakati Lina anapita alikutana na Xiaoman.
哪儿了？
Ulikuwa umeenda wapi asemi pamoja na Ludan tunakutafuta kule. Anasema mimi niko sawa.
我就 随
Ni kama nilikuwa nazunguka zunguka tu.
办吧。
Okay, basi twende tukapate dina.
了，我不，
Binti anasema hapana, mimi siendi, sisikii njaa.
我真的不。
Sisikii njaa bwana, twende bana. Okay, basi nitakurudia.
拜拜。
Xiaoman akasema sawa, bye bye. Wakaachana namna hiyo. Lakini binti ana mawazo mengi kweli yani. Jamaa amemwambia afikirie ni kwa nini alikuja kwenye shule. Akipata jibu basi njia yake kuweza kujisaidia peke yake ipo. Unaona mambo haya. Wewe twende sawa sawa. Wakati amerudi chumbani anamwambia Lina bana, nimekwambia siendi, kugeuka kumbe ni Suna Ning.
你回来。
Anambia ni mimi umerudi.
对啊，进去说吧。
Okay, basi twende ndani. Wakazama ndani namna hiyo. Lakini wakati huo mtaalamu mbona muita Zwani amefika zake magetoni. Mwanaume ana mawazo mengi sana, sio kwamba yeye mwenyewe hawazi kuhusiana na bibie, anawaza sana kwa maana ni mtu muhimu pia kwake. Kumbuka pia Uchali anampenda sana ule binti Gushaman. Alipoweza kufika huko basi alikuwa yuko pamoja na external. Unaona mambo hayo. Huku binti kafika, anamwambia basi nitakuonyesha video ambazo leo hii tumeweza kujifunza darasani, nitakukopia pa.
视频我爱你，客气什么啊？
Anasema nashukuru sana Ning.
对了，你自己看是不是
Pindi utakapoweza kuangalia hizi video basi itakujenga.
一起看？
一起看。
对啊，
Utaangalia pamoja na mimi. Anasema ndio.
旁边呢，
Kama unaogopa kuweza kuangalia peke yako basi nitaangalia pamoja na wewe, usijali.
不用太担心，他凡事都有一个。
Usiogope sana bwana, mbona ni kitu cha kawaida tu.
今天咱们上课学的是这个，
Hichi ndicho tulichoweza kujifunza siku ya leo. Ngoja ni play. Basi binti akaplay, ni tatizo. Oho.
小
Kabidi amshike, anamwambia kama Shaman, utakuwa salama tafadhali.
就好了。嗯，
Binti anaogopa kuangalia.
阿娘，实在太好。
Aninge, kweli kabisa wewe ni mtu ajabu sana. Siwezi nikajifananisha hata na wewe.
你在说什么？
Wewe unazungumza kuhusiana na nini?
要和我比啊？
Kwa nini usijilinganishe na mimi?
我就随口一，压力太大了。
Anasema kwa sababu wewe una uwezo mkubwa. Anasema hapana.
安定的。其实我以前，
Hata na mimi pia mwanzo nilikuwa naogopa, lakini kuna mtu ambaye aliniambia mimi nikiangalia hizi video basi zitanisaidia sana.
不过看视我才能。
Na nilitizama pamoja naye taratibu, uoga ukaondoka. Sasa ni nani huyo?
是，对啊，是左岸的时候，
Anasema ni Zoan. Yalikuwa ni majira ya moto, kipindi cha likizo.
这个办
Akaniambia basi nikitizama hizi video basi zitanisaidia kuweza kuondoa uoga.
整理的，啊，
Na alikuwa akinishika kama hivi.
一个一个陪，
Japo wakati mwingine nilikuwa naona aibu.
有点丢人。
Lakini ndio hivyo.
行了，是不是很丢人？
Sasa binti ana matatizo, unaona mambo haya. Ambia Shomani, shida nini?
没事，
Anasema niko sawa, ni kwamba najisikia kichefuchefu tu.
没事，适应一
西瓜汁，
Okay, basi nimekuletea watermelon juice.
喝一点就好了。
Yaani hii ni juice ya tikiti, unaona mambo haya. Basi akamiminia pale, lakini binti anasikia kichefuchefu balaa.
你 没
Yaani pindi anapoona tu hizo video, unaona mambo haya, kizaazaa ndo kinaanza.
好了，这看时间，我选修课也
Ambaye ni wakati wa mimi kuweza kuondoka, basi nitakuachia uendelee kuangalia, pata juice taratibu hapo na uangalie hizi video na kila kitu kitakuwa sawa.
陪你看了，你慢慢喝。
Sasa ameshindwa kuangalia akiwa na binti, unategemea akiwa peke yake ataangalia kweli? Mimi sijui. Binti kabla hajatoka ashanga binti huyo kichefuchefu cha hatari yani. Hiyo inaitwa blood phobia, au sio bwana? Ni kizaazaa. Ash, binti anateseka kweli kweli. Yaani hapo ndo unaambua mwana kulitafuta mwana kulipata. Binti angefuata tu talenti yake, mapenzi alimuendesha mpaka akaja huku. Sasa ndo kizaazaa. Unaona mambo haya.
下。怎么会这样啊？
Kwa nini inanitokea kama hivi? Lakini basi katika upande wa nje yuko mkali ambao anamuita Zwan. Yuko ameshika external, unaona mambo hayo. Alafu anapiga simu. Mimi sijui amepangaje kuweza kumsaidia binti, lakini twende sambamba. Simu inaita katika upande wa pili.
喂，左安，
Hello Zwan. Asema Shoman, toka nje.
有什么事儿啊？
Shida nini?
我正在看解剖书呢，
Niko hapa nasoma vitabu.
且我有点想睡了。
累了，
Kwa hiyo umechoka? Anasema ndio, nimechoka sana.
那好吧。
Okay, basi nitakuja kesho. Basi jamaa akakata simu. Unaona mambo, anajipanga kuweza kumsaidia binti. Sema ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaenda. Basi mimi sijui jamaa amejipangaje kuweza kumsaidia binti, lakini episode ya 39 haitaenda kutufunulia mengi kabisa. Mimi nikwambie usikose tu nafasi ya 39, kwa maana mambo yanaenda kwa moto zaidi. Sauti ya baba na baba, sauti ya Alex DJ ziliko mitamboni, ikizidi kukuchambulia vyema kabisa pasina shida wala wasiwasi. Tunazidi kupiga bao, lakini kumbuka picha hii kwa sasa inapostiwa kwenye chaneli nyingi sana. Unaona mambo haya? Tena zingine katika kukagua kwangu basi nimekuta ni chafu. Wewe unaweza kutazama picha hii kama unasikia ujumbe huu, itakuwa ni bomba sana kwako. Ukiingia pale kwenye eneo la kusearch una search Alex DJs Movies Online. Au sio bwana, usisahau kusubscribe pamoja na kuweza kuturn on all notifications. Pale utakuwa unapata picha zangu zote kali katika hali ya in full HD. Yaani picha hizi zitakuwa safi kabisa, kwa maana zinatoka kwangu mimi mwenyewe. Twende sawa sawa, episode ya 39 inafuata. Bye bye.